I've never understood kwa nini watu wa home most of the time ukitexting mtu ambao ako outside the country, yani una expecting huyu mtu akujibu just immediately pap. Yani ukimwambia sasa ni fiti, ni aje, ni poa, si unitumie, nimetuma. Do you guys realize that outside here it's different, work schedule is different na home? Do you realize that hapa mtu anaweza amka asubuhi na asishike simu mpaka saa 10 jioni? Sasa we demu yako ama mtu wako ama wife yako ama hajashika simu kuanzia asubuhi mpaka saa 9 jioni na kureply. Anaamka anashika simu hivi anapata matext karibu 50. Oh, kana huyo Mwarabu mwenye una sijui nini, kana huyo mjamaa ambao anafanya unanilenga, kana huyo demu ambao sijui anafanya hata uwezi ni reply. Do you guys know what these people outside here are going through? Unacheza na duty ya security. Saa hizi naweza kupointia security moja kwa hii parking yetu, anakaa kwa hiyo kiti, anasimama kwa barrier from usubuhi saa 1 ataingia mpaka saa 1 jioni. Huyu mtu na kamera ziko hapa left, right and center, mpaka ingine kwa kisogo, ingine iko kwa uso. Do you think huyu mtu ako na time ya kushika simu hata na kureply? So ata risk job yake juu ya text yako ya babe, sasa umeamkaje, umekunywa nini? Hata ukimwambia hujakunywa chai atakusaidia nani, atakuletea? Mm? So saa ingine understanding ya watu ambao wako huku nje. No, there's some text mnafanya sisi tunalenganga tu kimakusudi, kwa sababu kama wewe ni best yangu na hujai niongelesha ama relative yangu hujai niongelesha for almost a year, then all of a sudden naona text alafu kisha inakuja hapo na emoji za kulia ama za sadness, me I can predict already ni nini ambao unataka kuniambia, kama si pesa sijui. Na the moment tu utasema sina, ati hauna hiyo pesa, hiyo ndo conversation imeishianga hapo. Hawakuuliza hata unaendeleaje huko, job iko aje, life iko ah ah. Hiyo ukiwaambianga huna hiyo, ndio sasa conversation yenu imeishia hapo. Au always wanatakanga tu waambie niko nao na kutumia. That's the only answer they want. They don't want to know kuwa wewe how are you surviving, unakulanga nini, unalalanga aje? Ah, ah, hiyo si shida yao. Wewe shida yao ni wewe uamke uende ufanye hiyo 16 hours duty yako, uwatumiange pesa. And this one goes mostly also to parents. Some parents, they are very very bad. Some parents are very toxic outside here. You know, your kids are, yani the moment mtoto wako amepanda tu ndege hivi JKIA umemwacha, the moment ukifika home kesho asubuhi ushaanza kumuuliza, "Hey, mama usinisahau." Huyu mtoto hata labda ameenda huko na visit visa, hata hajapata hata kazi already, ushaanza kuwa na over expectation about this kid. Huyu mtoi hata wacha kwanza hata ajiendeleshe hata na project moja mbili ndio muanze kumkamua. Nyinyi mnafanyanga paka mtu anakaanga huku 20 years, anatoka huku mamvi zimemtoka, alikuja huku akiwa 20 years, anatoka huku akiwa 40 years. Mtu already hata ako na mvi juu ya stress, juu ya stress, kwa sababu anaona amekaa huku 20 years hakuna kitu amesave. Yeye ilikuwa tu ni kuombwa kuombwa, wasipotuma pia watu wanakasirika home, wakuongelesha wanakumistreatia watoi. Hamtaki kujua kuwa this person mwenye ako huku nje, sometimes you want to come back home kwa sababu unaona maisha inaenda, you want to make a family. Hasa hata wewe pia you want to elevate your life, unataka uache kizazi kipya behind you. But sasa at the age of 40 45 haujaoleka, you are not in a stable relationship, hauna pia pesa. Afadhali kama umezeeka but uko na pesa, uko na investment pahali, utasema okay, okay, kuna mtu ataniona pahali. But hebu imagine umetoka huku kwanza, umezeeka, umebit kiuno ndio hiyo, umekula laban na humusu huku na mayoga za Waiguru mpaka hata kiuno fire waist hakuna. Unataka kwenda kurombosea nani na 48 years old, kuanza kutafutana na wababa na vijana na wa baba huko nje? Kama uko na pesa watakufuata, lakini kama huna pesa you're the laughing stock. So parents, tafadhalini patienengi saa ingine hawa watu, sisi watu ambao tuko huku nje, some chance tujiendeleshe kidogo, we see some progress. Tumekaa huku nje, tukirudi home we don't want to start walking around na CVs. Tunataka tunakuja kuenjoy the hard fruit of our labor, yeah? Hakuna mtu anaweza taka toke huku kwa job ya 200K, 300K aende mtaani kuanza kutembea na CV. And this is what you guys don't understand. You know, saa ingine acha mtu hata akiwatumia hiyo 20K, 50K, shukurini na hiyo, kwa sababu we have plans. Most of the us utapata labda less than like 5% wenye wananga plans, but most of us tukiwa huku nje we have plans ya kupata kuwa na better better future. Tunataka tukija home, we don't want to be employed, we want to do our own businesses, we want to venture into some businesses kama properties, investment na nini hizo, but hatutaki kuandikwa hati ile sasa unarauka usubuhi tena. Umekuwa huku ukifanya 16 hour shift, by the time basi kikujie upelekwe accommodation, upike, ukule, ulale, unalalanga tu 4 5 hours every single day. So unapata mtu ambaye ako huku nje Gulf unazeeka haraka kushinda hata mtu ambaye ako home. Mtu ambaye ako home atatembea tembea, ameona maembe, atatembea tembea, amebuy pale mahindi choma, ametatembea huku. Hizi vitu kama greens huku tunazioneanga tu, yani saa ingine tu kwa menu.
Menu za online, hata si menu ya nani, menu ya online, kwa sababu hata salad zenyewe huku ni expensive, afadhali hata ununue chips ukule, you know? So wakati mtu amekunani, mtu amekutext, umetext mtu then amechukua time kukujibu, usianze kuleta makasiriko hapo. Ukisikia umekasirika sana, panda ndege umfuate penye yuko ukamuulize kwa nini haujibu au reply text yangu, you know? So vitu kama hii saa zingine kuna mjinga mwingine hapa anangojea parking. Vitu kama hizi saa zingine zinatufanyanga tunakondanga haraka na tunazeeka haraka kwa sababu hatutaki stress. Tukiwa huku nje tupatieni just peace of mind, na sisi na tutafanya kazi kwa bidii, tuwatumie pesa mnataka as long as mna expect kuwa sisi pia ni binadamu, you know. Wakati ambao tukiwaambia hatuna pia eleweni, si wakati ambao tumekuambia sasa hatuna, sasa mtuongeleshi, sasa mnaanza kumistreat watoi wetu, sasa mnaanza tu kufanya vitu vya mnajisikia, mkipigiwa simu pia hamushiki, you know, hizi vitu ndio zinatufrustrate, tunazeeka haraka. Give us peace of mind and tuta appreciate sana, tutakuwa tunatuma pesa. Yeah. Wenye wako home pia muendelee kufinya tu kompyuta itoe madola. Sisi huku hakuna pale utafanya kompyuta itoe madola unless ni kazi ya wachinku ile illegal ya typing. Yeah. Yenye ukishikwa ni straight deportation. Iko na salary mzuri lakini na ukishikwa ni straight deportation. Hautawahi kanyaga tena huko. Ni hayo tu, give me your thoughts, give me your thoughts hapo chini. Just tell me, what do you think about this?